Jaluo kazi, akusonee suti yenye nakutosha, si suti yenye pea bolo kazi, si suti yenye ukivaa mguu tu peke yake kondoo inaweza jificha kwa mguu ya suti. Kiuno ya suti ni kama gunia ya mahindi. Msipi ya Rigathi Gachagua inaweza vuruta lori. Ati huyo pia anataka kusimama president. Ule ni mtu watu ukipata kwa ballot itapea watu wa IEBC kazi ngumu sana, kwa sababu koti yake peke yake inamaliza ballot paper moja. Toeni huo mtu hapo, huyo ndio shetani mkubwa, Ibilisi. Mimi nataka kusema hivi, TIFA imesema Ruto atashinda, na mimi nataka niwaambie kitu moja. Umeona IEBC wametangaza ya kwamba 2027 hakuna kupiga picha pale ndani. Ukisha vote hakuna kupiga picha tumevotia nani. So nyinyi wa Kenya muamuke muende mpige kura, result yenye mtapata ni hiyo. TV raundi haitatangaza mambo ya kura. Hati nani yako mbele nani yako chini. Raundi hakuna. Hiyo ilikuwanga tu ni ya Raila tu peke yake. Ya raundi hakuna. Raundi kura inapigwa, ukienda kwa TV Prince Indah ndiye ako huko. Anaimba, watu wana dance tu. Na kura inapigwa. Odongo Swag dogo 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 dogo, hao Nyango dogo, na watu wanapiga kura. Ikifika jioni, nani anatoka? Ule chairman wa IEBC huyo Nilote anakuja na anatangaza. Yes, anatangaza mshindi William Samoei Ruto. Hata hiyo certificate ishatengenezwa sahihi. Nyinyi mwende tu mpige kura. Alafu Lesapita anakuja anasema hii ndio siku yenye tumeongojea sana kama Wakenya, na anaomba na mambo imeisha. Tunaenda celebration nini huko Migingo Island. We kama wewe ni Kikuyu mtu wa koti kubwa, kanyaga Nyanza tukutambue. Utajua kuumbwa ni nje. Kama hujui kuswim, kuja ulete maandamano Nyanza. Ukisema tu haki yetu kwa maji. Haki yetu kwa maji. Haki yetu kwa maji. Kama hujui kuswim, usikuje Nyanza. Nyinyi muandamane, maandamano hatujakataza. Maandamano muandamano kutokea Githurai 45 kwenda hivi. Hapo tujakataa. Lakini Nairobi ukikanyaga utajua kwa umbwa ni nje. William Samoei Ruto, hii election ya 2027 tuletee rungu lori mbili ya Congo Forest. Ile rungu ukipiga mtu haivunjiki. Utuletee jacaranda na bambu zile strong strong. Tuletee hapa. Sisi kama business community, mimi pia raundi sitaki maandamano, msiniharibie biashara. Mimi hii biashara yangu pia msiniharibie. Mimi hiyo siku na celebrate napigia Ruto content venye Ruto amewin. Kwa hivyo msiniharibie biashara. Mimi pia nitakuwa hapa na rungu nikilinda biashara yangu hii. Hii biashara yangu ya kuongelesha microphone, sijui naongelesha nani, nitakuwa naifanya. Yes. Umejua Wakenya wanasemanga kazi hakuna. Kazi iko nyinyi ndio mkae kazi. Wewe kama unasema kazi hakuna na uko hapa Jacaranda, si ukuje nikupe kazi. Kuja. Mwenye anasema kazi hakuna. Microphone ndio hii. Na kuambia tu mwenye unatusi. Wewe tusiana, ukishikwa kwa umbwa ni nje. Utajua mbele. Hiyo ndio kazi. Mimi sasa hii naongea hapa hata sijui kama nitaamuka kesho. Juu naweza pigwa anytime. Lakini hapo ndio pia nakulia. Hiyo ndio kazi. Hii dunia huwezi pata pesa kama huja risk. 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 Nunua gari, ingia nako kwa barabara. Unaweza pata accident hata kama hiyo gari yako hujaweka insurance. Hiyo imeenda hivyo. Lazima risk. Lazima risk. Kikuyu ana grab shamba na anajenga nyumba ya milioni 10. Ikibomolewa iende hivyo. Akiwina kule. Lazima risk. Wenye wanaogopa kurisk peke yake hii Kenya ni Wajaluo. Ni wanaogopa kurisk. Mjaluo mahali ana risk peke yake ni kwa maji Lake Victoria, juu ya maji akitafuta omena. Lakini waambie Jaluo ajenge nyumba Nairobi ati ya rentals. Alafu nimesikia mjinga mwingine hapa, mlio mwingine anapinga affordable. My friend, mimi wacha Ruto nijengee affordable. Wewe unapinga affordable na baba yako hata hajawahi jenga nyumba ya umbwa. Na unapinga affordable. Hiyo nyota ya baba yako ya umaskini ya baba yako alikuwa anatafuta nao wasichana wenye kuna matako kubwa kubwa. Usituletee hapa. Ruto jenga affordable. Mimi pia kama Mjaluo, mimi pia raundi nisalimiane watu kwa balcony. Kwani mimi nimerogwa nisiwezi kaa kwa balcony? Ati mtu anatoka Kiambu anakuja kunijengea nyumba kwa mto. Nyumba imekaa hivi haina kabiro, nyumba ya mabati. Halafu mimi nakaa hapo, yeye anakaa kwake Kiambu. Halafu Mluya pia anakuja kusema hapa ati affordable ni mbaya. Ruto jenga affordable. Huyo Mluya kama anauliza ati affordable wadosi ndio wanaenda kukaa ndani. Wewe uko na pesa ya kulipa affordable? Ruto jenga affordable. Hata kama ni mdosi ataingia hapo.
Kama hapa Jacaranda, affordable ikijengwa 10,000 houses, hata kama mimi sitapata, mdozi atapata kuja ishi hapa. Mimi nitaleta mkokoteni ya maji nisomeshe pale kwa gate. Nitaweka pikipiki pale kwa gate nibebe wenye wanatoka hapa. Bibi yangu hata kama sijaoa, hiyo wakati nitaoa. Bibi yangu aweke kibanda hapo akatiwa mama mboga. Hiyo ndo kazi ya affordable. Mimi naweza kuwa hata fundi wa viatu hapo kwa gate. Ala, mtu anasema ati affordable ni mbaya. Affordable ni mbaya na baba yako hajawahi jenga na nyumba ya umbwa. Wewe pia uko Nairobi hapa, hauna nyumba nyumbani. Ukienda nyumbani unalala kwa lodging na unafika affordable ya baba ya mtu. Mimi nataka niwaambie uongozi ya Nilote ni mzuri kwa sababu tumeona hii Kenya wakati Moi alikuwa.